Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha haina gharama, haina malipo, ni bure. Unabonyeza button hilo la alama la kengele limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hilo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification kwa kifaa unachokitumia, simu yako ya mkononi, laptop, AirPod na runinga ya Smart TV. Na bila kuponda muda, kama kawaida, habari zetu tutazianzia huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Na tukifika huko Kongo, tunaanzia huku Nord Kivu na Sud Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa katika maeneo tofauti umo Nord Kivu na Sud Kivu, kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha yanayopigana na serikali ya DRC FARDC kwa ujumla, ambao FARDC inayoungwa mkono na jeshi la Burundi pamoja na waza waza. Naam, bila kuponda muda, acha tuangie kwenye taarifa zetu, ambapo taarifa zetu tunazianzia huku Ronald Mulumba aliyekuwa kiongozi na mwandishi wa Radio Okapi ameweza kuaga dunia huko Kinshasa. Tukiwa bado huko Kinshasa, msemaji wa jeshi la FARDC amesema ya kwamba yale yalikuwa yametangazwa ama habari ambazo zilikuwa zikisema kuwa Jenero Kumba Amisi Tango 4 amepotea na ana mpango wa kujiunga na kundi la waasi wa M23. Msemaji wa kijeshi ameweza kukanusha hayo madai akisema ya kwamba hiyo ni uongo mtupu. Amisi Kumba Tango 4 bado ni mwanajeshi wa jeshi la taifa FARDC, hana mpango na lengo lolote la kujiunga na kundi la kiasi la AFC inayoongozwa na Corneille Nangaa pamoja na Kabila ambaye amekuja. Na ikumbukwe ya kwamba tukiwa bado hapa AFC, kuna mpango wa kwamba hii jina la AFC siku za usoni karibu itaweza kubadilishwa, wapate jina mpya na uongozi mpya, na huo uongozi utakuwa umesimamiwa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo mstaafu Joseph Kabila Kabange. Mwanasiasa pinzani Katumbi amewasili Washington DC ili akutane na partenaire wa DRC ama wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lengo la safari hiyo ni ili waweze kutafuta suluhu ya usalama mdogo unaoendelea kuripotiwa humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mnamo jana tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka wa 2023, jeshi la M23 kwa wingi wameweza kupatikana huko Bukavu katika maeneo yote ama kartie zote, ambapo lengo la wanajeshi kusambazwa katika makartie zote hapa mjini Bukavu, lengo ilikuwa ni msako ili waweze kusaka watu ambao wanaomiliki silaha kinyume na sheria.
Haya yote yamekuja baada ya mapigano makali yaliyoripotiwa huko Katana, ambapo wameweza kukabiliana vikali na jeshi la Wazalendo pamoja na FARDC ambao wamekabiliana na kundi hili huko maeneo ya Katana. Baada wamekuja ndiposa wakaanzisha kitendo hicho cha msako ili waweze kusaka wale ambao wanamiliki silaha. Hii ilikuwa inazoelewa huko mjini Goma, ambapo kundi hili la jeshi hili la AFC limeweza kuendelea kuyasaka manyumba na vijana wengi wameshikwa wakidaiwa kuwa wao ni wazalendo, wengine ni FDLR. Hao wote wameendelea kusaka na kupata silaha nyingi kulingana na ripoti zinazotoka kwa kundi la AFC. Hata raia wengine wanashuhudia hayo. Hiyo sasa imeanzishwa hata mjini Bukavu. Misako hiyo itaendelea wakati watahakikisha ya kwamba wameweza kupata silaha na wale ambao wanaomiliki silaha kinyume na sheria. Mnamo juzi tarehe 4 masaa ya saa 6, habari kutoka Katana, mapambano yameibuka kati ya makuu ya kundi la jeshi la M23 pamoja na jeshi la taifa. Habari zinasema ya kwamba kuwa raia wawili wamepoteza maisha wakati M23 na jeshi la taifa walikuwa wakikabiliana kwa mapambano hayo, ambapo walikuwa wamepigana. Raia hao wawili wameweza kuaga dunia kulingana na mashambulizi hayo kati ya makundi haya mawili yanayoendelesha mapambano hapo Katana. Baada ya mapambano hayo, jeshi wengi wa AFC M23 wako Komine Bagira, eneo la Burarima. Haya ndiyo yanaripotiwa baada ya mapambano haya makali ambayo yaliyoripotiwa huku Katana. Jeshi wengi wa M23 wanaendelea kusombwa na kupelekwa katika komine ya Bagira, eneo la Burarima. AFC M23 wamejitoa katika maongezi ambayo yalikuwa yanaendelea humo Doha nchini Qatar, ambapo ni maongezi yalikuwa yanalenga kutafuta suluhu la usalama mdogo unaoendelea kupatikana huko Est de la République Démocratique du Congo ili waweze kupata suluhu. Ni maongezi ambayo yalikuwa yamechukua muda wa mwezi, lakini habari zinasema ya kwamba kundi hili la AFC ambalo lilikuwa limehudhuria mkutano huo wa kutafuta amani na suluhu la kile kitakacholeta amani humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, habari zinasema ya kwamba wameweza kujihudhuru katika mkutano huo. Ikumbukwe ya kwamba kundi hili la AFC wajumbe wake walikuwa wameenda huko kupatana na wajumbe waliotoka Kinshasa wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lengo lilikuwa ni moja, ni ili waweze kutatua mizozo inayosababisha vifo vya raia wasiokuwa na hatia, wengine kuyaacha makazi yao na kukimbilia nchi tofauti jirani, wengine kukimbia kwenye nchi yao. Lakini imesemekana ya kwamba hawa wa kundi la AFC wamejihudhuru katika maongezi hayo. Kilichosababisha kujihudhuru kwa kundi la AFC na wajumbe wake kutoka kwenye mikutano huo ambao ulikuwa unatafuta amani hakijajulikana. Upande wa AFC haujatangaza lolote kuhusu kujihudhuru huko, na pia upande wa serikali ama nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo nao hawajatangaza lolote kuhusu kilichosababisha kundi hili la AFC kujihudhuru katika maongezi ya kutafuta amani pamoja. Sina la ziada kwa sasa hivi, hapa ndipo nimekomea ama nimetamatisha yale ambayo nilikuwa nimekuandalia kwa sasa hivi, lakini nikikuambia jambo la maana, hatuendi mbali, sisi tumejitolea ili tukuletee mengi yanayoripotiwa kwa sasa. Tutarudi na habari zingine motomoto tukikupeleka kwenye uwanja wa mapambano ili tukujuze mengi yanayoendelea kuripotiwa huku nchini.
Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa hivyo wewe unayetutega masikio na kutufuata kwenye chaneli yetu, usiende mbali, kwa kuwa sisi hatujaenda bado, tuko hapa asubuhi, saa 6 mchana, jioni. Lengo letu ni kukuletea ukweli. Kwa hivyo kukaa nasi ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye chaneli hii ama kujisajili. Kujiandikisha nayo ni rahisi, haina gharama, haina malipo, ni kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone. Unafinya tu hapo, hiyo rangi nyekundu inakuwa black. Na baada ya hiyo usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele, ili tunapotoa habari uweze kupata notification wakati wowote tunapotoa habari. Mahali popote ulipo utapata message ya kukuambia kwamba, ujumbe wa kukuambia kwamba kuna habari mpya imeingia. Na kutakia kila laheri mahali popote ulipo, na mwanzo wa weekend yenu uwe mzuri. Asante sana.